Right guys, tuko nyumbani kwa mshindi wa shilingi milioni 20 anaitwa Salum kutoka kwenye KishindoChaFungaMwaka, lakini tusiongee kwa sauti kwa sababu mke wake hana taarifa, so she's about to find out, na tunaonyesha live sasa hivi kwenye kamera. Hapa ndo nyumbani kwao, so mimi naingia nimwone venye anampa mkewe zile taarifa itakavyokuwa.
Mke wangu nimeshinda. Nilikuwa nacheza, nilikuwa naweka hela Tigo Pesa. Kwa katika kuweka kutokana na biashara zangu mzunguko ule naweka pesa Tigo Pesa. Nikapigiwa simu tarehe 31 kama nimeshinda. Kwa nikatakiwa niende ofisini kwao kule Makumbusho leo, na nikaenda kweli. Nikaa sina imani kama kweli nimeshinda, lakini kuja kuona mpaka kwenye mitandao kwa matumaini nikaa nishayapata, na mpaka sasa hivi mimi ni mshindi wa milioni 20.
Hongera.
Karibuni ndani.
Asante. Ehe, tutambulishe kwanza kwa mama mjengo hapa vizuri, niwaswalike maswali mawili matatu hivi alafu twende tukapige misele mtaani kwenu.
Ndio mke wangu anaitwa Walda.
Warda.
Yeah.
Okay. Warda bwana, nyi mmeoana mna muda gani kama?
Oh, sasa hivi unaweza mwezi hii miezi 7 mpaka sasa hivi.
Kwa mambo ni hivi.
Yeah.
Warda, ulikuwa unategemea kwanza mpaka sasa hivi unaamini kwamba kweli mume wako amejishindia milioni 20?
Nilikuwa siamini kama anaweza kushinda.
Milioni 20 hii kapatia wapi huyu? Kaondoka tu leo asubuhi hana hata habari, karudi na milioni 20 vipi?
Siku yake nikiweka nani hela Tigo Pesa ile muamala na biashara zangu zile waga natumia na wateja wanapokuja mauzo yangu ya jioni naweka Tigo Pesa kwa ajili ya usalama na pia na zile promotion ambazo wanazitangaza nani Tigo, kwa nikopo naweka hela kila siku.
Mpongeze basi tusikie.
Hongera mume wangu.
Eh?
Asante mke wangu.